Balozi Seif amesema awamu ya kwanza katika utekelezaji wa ahadi walioitoa wakati wa kuomba kura na ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo hilo itazingatia kipaumbele cha kusimamia huduma za upatikanaji wa maji safi na salama. Amesema kipaumbele hicho ambacho ni muhimu katika ustawi wa jamii kitasaidia kuwaondoshea usumbufu wananchi wanaoendelea kukosa huduma hiyo, hasa kina mama, ili wapate muda zaidi wa kuelekeza nguvu zao katika shughuli za miradi ya maendeleo.
La pili, swala la umeme, tunajitahidi kuunganisha umeme kutoka Kinduni mpaka huku, lakini kama unavyojua umeme ni gharama kubwa sana. Bado nazungumza na shirika la umeme kuona namna gani tunaweza kuleta umeme katika shehia hii ya Kichungwani.
Balozi Seif na timu yake aliridhika na hatua iliyofikiwa ya uimarishaji wa ofisi za CCM katika matawi ya Kitope Kichungwani, Kinduni pamoja na Kitope B iliyofanywa na wana CCM hao, kazi iliyomfanya kuhamasika na kuamua kusaidia vifaa vya ujenzi ili kukamilisha ujenzi wa matawi hayo. Akikabidhi vifaa hivyo pamoja na matengenezo ya jumla yenye gharama ya shilingi milioni 11,700,000 vikiwa ni pamoja na saruji, mchanga, kokoto, nondo, rangi pamoja na fedha za mafundi. Amesema ofisi hizo lazima zilingane na hadhi ya chama chao. Naye mke wa mwakilishi huyo wa jimbo la Mahonda, Mama Asha Selemani Idi, aliwakumbusha wana CCM kuendelea na sera yao ya kuheshimu amani iliyopo nchini, ambayo ndiyo dira inayowapa fursa kwao na wananchi wote kuendelea na harakati zao za kimaisha.
Msione serikali labda imepoa, serikali ina imani, kwa sababu wakitumia nguvu watakaoumia ni watoto wetu, au sivyo?
Mapema diwani wa wadi ya Mahonda ndugu Haji Fadhili Mkadam na Bibi Hadia Juma Chumu wa wadi ya Fujoni, wadi zinazounda jimbo la Mahonda, wamesema lengo la ahadi zilizotolewa wakati wa kampeni kazi yake imeanza rasmi.
Ya muda huu tunaomaliza ili swala, mtatuona tunapita hapa, tutakutana na wajumbe wa sheha na wajumbe wake na kamati ya siasa ya matawi, tutaona nini tunataka kufanya.
Madiwani hao kwa pamoja wamewaeleza wananchi na wana CCM hao kwamba kinachohitajika kwa wakati huu ni kuimarishwa kwa ushirikiano wa pande zote husika kati ya viongozi na wananchi wote. Nikiripoti kutoka Mahonda, mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.